Mpenzi mtazamaji, karibu katika sebuli ya pili. Katika sebuli ya pili ninaye mwanadada anaitwa Irene Munene. Nilikuwa nataka kupata jina lake vizuri nisimbatize jina jipya. Alafu vile vile kuna Jordan Gathu ambao basi wako hapa kuzungumza nasi kuhusiana na sinema ambayo basi itakuwa inaitwa Exodus. Ukisikia mpenzi mtazamaji swala la Exodus, wewe utadhani kwamba ni Waisraeli wanatoka maeneo ya Misri wakielekea katika lile jangwa wakiwa wanaenda katika ile Promised Land. Lakini katika muktadha huu wa leo tunazungumzia kuhusu Exodus kama filamu ama onyesho wanaita play, kunradhi, play ambayo ni swala zima la tunarudi nyuma katika zile siku za ukoloni ambapo basi kulikuwa na jamii za Afrika ambazo basi zilikuwa zinapambana jinsi ya eradication ya culture katika ndani ya Art and Culture Monday. Tunazungumzia kuhusu vita dhidi ya watu ambao wanatuletea utamaduni wao na vitu vyao vingine ambavyo ni tofauti na jinsi ambavyo tunasema sisi. Kwa hivyo tukipenda basi, kabla niweze kuwatambulisha, tuanze basi kucheza kile kionjo ambayo basi ni trailer ya play hii.
Once, the soil knew only footprints, never chains. Once our children raced the winds with their kites, not bullets.
Na mpenzi mtazamaji, tumeamua basi tukuonjeshe tu hapo, usiweze basi kuona yote, tutakuchezea hapo baadaye kionjo hichi cha filamu hii. Asante sana, asante sana kwa kuja, asante sana Bi Irene na asante sana Bwana Jordan. Ningeomba basi muweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Irene Munene. Mimi ni msanii wa michezo wa kuigiza. Yeah, plays and mimi ni theater artist, mimi ni choreographer, mimi ni a children's theater practitioner. Hiyo inamaanisha ninajaribu kuinstill theater kwa watoto and to bring them up in a theatrical way. Yes.
Ah, mashallah.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo unavifanyia kwa jamii.
Kabisa.
Naam.
Yeah.
Asante. Wacha nimruhusu Bwana Jordan aweze kujitambulisha pia.
Kwa majina ni Jordan Gathu. Mi ni msanii wa pale theater, almaarufu kipenda pia unaweza niita actor, stage actor. Mi ni kijana wa miaka 19, kijana mdogo sana.
19. Tuanze na wewe. Tuzungumzie kuhusu ari yako ya kujiingiza katika sanaa hii ya michezo ya kuigiza. Ulianzia lini?
Nilianza nikiwa, wacha tuseme, kijana mdogo, nilikuwa naona kipindi cha Machachari. Nilipenda sana walivyoigiza akina Govi, akina Baha. Na nilipojiunga na high school nilianza kufanya cultural dances. Nikaenda music festivals, drama festivals with cultural dances, na nikakuja kupatana na director mmoja anaitwa Michael Mwangi Jones aliye ni direct kwa school play nilifanya, and nilifanya vizuri nikapata best actor pale Nairobi region. Baadaye akaniambia nikuje nijiunge na theater nikimaliza shule. Baada ya kumaliza shule mwaka uliopita Disemba, mwezi wa Disemba aliniita kaniambia kuna auditions fulani nataka ukuje uone tuone kama unaweza chukuliwa. Nikaenda auditions nikachukuliwa, and I did my first show ya Lion King. After that nikakuja nikapatana na Madam Irene akaniitia auditions zingine ya Exodus. When I went, nilienda na nikachukuliwa pia, and now sasa nafanya the show Exodus.
Katika hii Exodus uko na role gani?
Kwa hii Exodus nafanya role ya mtu anaitwa Obok. He's a spiritual leader and a warrior.
Napenda masuala hayo ya warrior kwa sababu hata mimi namfuata maneno ya Fumo Liongo kule pwani, lakini masuala ya mengine. Tuzungumzie Irene.
Naam.
Masuala yako yote ya kupenda kufanya kazi na jamii hasa watoto wadogo, kuwa instill masuala mazima ya kuingia katika sanaa hii ya michezo ya kuigiza, lakini kuna pale ambapo ulianza paka ukaanza kusema kwamba ni kweli sanaa hii ya uigizaji ndo nyumbani.
Naam.
Tuzungumzie kuhusu safari yako.
Safari yangu ni refu kidogo kuliko yake.
Endelee.
Lakini safari yangu ilianza pia nikiwa high school. Na pale shule upili nilikuwa nafanya drama na nilikuwa one of the best cultural dancers in high school. And kwa mapenzi ya Mungu ama bahati nzuri, high school yetu pia ilikuwa one of the best kwa cultural dances. Hivyo nilipomaliza high school, ikakuwa kuna trainer wa drama mahali anatafuta trainer wa dance. Ikabidi ametafuta one of the former girls from that school, and I ended up being the lucky one. Na that was 10 years ago. So kutoka hapo nikang'ang'ana, nikatafuta shule campus ambayo ina offer theatre and film. Nikabahatika kupata KU. Nikajoin KU na yeah, tukapambana na KU na degree na theatre, na nikapata degree yangu ya theatre. Na as mnajua kuna hiyo specialization ukikuwa campus, so mimi nilispecialize na children's theatre. Kwa vile nilikuwa natamani kama ningekuwa mdogo kungekuwa na mtu mwenye angenishikilia in the professional way, ningekuwa mbali sana. But nikatamani mimi ndo nishikilie mtoto mwingine huko chini, ule kama Jordan akitoka high school akikuja anajua kuna platform, na si platform peke yake, the whole industry. So ana learn ni nini na involve hii theater, si kuact peke yake, si kushika lines, si kuandika peke yake, but it has a lot.
Kweli.
Na kwangu ni furaha yangu ku raise the next generation of theater artists. Yeah.
Nimependa hiyo. Unafanya mambo mengi sana kwa jamii na ni based on experience zako mwenyewe ndio unasema kwamba haitoshi.
Yes.
Tu basi tuhakikishe kwamba ile jamii ambayo tunaikuza hasa watoto wadogo, tuhakikishe kwamba wanapoingia hawasumbuki katika zile changamoto.
Yes.
Lakini tuzungumzie zile changamoto ambazo umesema kwamba kuwa mwigizaji mzuri si kushika tu lines peke yake na pia kuandika tuseme scripts nzuri peke yake.
Yes.
Tuzungumzie changamoto hizi na jinsi ambavyo wewe umeziona kama trainer na jinsi ambavyo watu wanaweza zitatua, hasa wale ambao tayari wako katika vyuo vikuu, wengine wako katika shule za upili, lakini hawajapata bahati kama ulivyosema ya kuwa na hawa watu ambao wanawashika mkono kuelekeza.
Changamoto ya kwanza naweza sema ni kuweza kutofautisha drama na theater. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana tuko nayo, kwa vile drama high school imefanywa kama literature. Lakini ukikuja kwa industry ya theater, unapata kama we ni actor inataka urelax kwa stage, usishout. Najua watu wengi wakisikia play akili zao hugonga ile acting ya drama festival. But now ukikuja kama sema campus, kama for example vile sisi tulijoin, ilibidi tufunzwe acting for stage. Yes, that is very different from ile kitu ulikuwa unafanya drama festival before. Hivyo hiyo challenge ya kutoka tuna shoutingi hii side, hii side hatushout, ama ile side ni shika line vile imeandikwa kwa kitabu, ukuje uiseme. Hii pande ingine si hivyo, hii pande ingine ni believability. Tutakuamini ukiwa kwa stage. Venye tuseme we ni mzee Kobe kwa stage, unatembea haraka na we ni mzee Kobe kweli?
Naelewa.
Yeah, so those are some of the challenges ya kuvuka from the other side to this side. So na pia kuweza ku create hiyo chance ya si lazima wakuja kutafuta platform. Unajua msanii unaambiwa unakuja kutafuta platform, yeah? But unaweza kuja na ulearn kitu. Unaweza kuja na umake industry better in terms of kama sasa mi ni stage manager, yeah? Stage manager ndo anaelewa nini inafuata nini. Kuna kikombe kwa stage, kwa nini haijaingia stage mahali inafaa kuingia? Because hizo vitu ndogo ndogo pia ziko part of the play. So hivyo lazima pia wenye wanakuja nyuma yetu waelewe, si kusimama tu kusema line yako na kwenda. Kuna set, kuna costume, kuna makeup, kuna mambo mingi sana ambayo Kabla mtu aketi chini for those 2 hours kuwatch, nimefanya kazi ya miezi 6. Yeah.
Tuseme wewe ndo kama CEO mzima kwa sababu kila kitu karibu
Si hiyo ni producer.
ni producer, lakini wewe sasa tu lazima uhakikishe kwamba kila kitu kiko sawa.
Yes. Mtu, acha tuseme mtu wa mkono, mtu wa flow, lazima kila kitu iflow. Yes.
Tuzungumze nawe Jordan. Wewe ni kijana mdogo ambao umeingia, wewe ni wale baadhi ya top students, A students ambao basi katika sekta hii nzima, kwa sababu umetoka tayari high school na already umeingia kwa ku perform at big stage, on a big stage pamoja na top theater artists kama vile Bi Irene hapa alivyo, kwa sababu hata kupata nafasi kama hizi si rahisi, lakini wewe kama A student pale umeingia na umepata all these chances.
Yeah. Si rahisi.
Tuzungumzie kuhusu changamoto zako na za your peers in this industry.
Ningependa kwanza kuiga alichosema Bi Irene hapa. Kutransition from drama to now theater si swala la rahisi. Kwangu nimepitia hapo na naweza kuambia ni it's a very tough journey kwa sababu in drama it's all about exaggeration.
Okay.
You exaggerate. Naweza shinda nikikwambia "Look," unaona, lakini ukikuja ni theater ni "Look." It's not a matter of shouting and exaggeration. In theater it's a matter of how natural you are on stage, because lazima tupatie watu show, cinema, lazima uone, ah, this is something we can relate with. But nikikuja nianze kuambia "Look," watu watakuwa, ai, kidogo, iko off kidogo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ningesema kwangu sijazoea ile kuamka uko na script ya kushika, unaenda, director ndio huyu, anakwambia fanya hivi, fanya vile, hapana, achana na hii, achana na vile, kwa sababu unajua shule ilikuwa drama, ilikuwa unaamka unasoma, mwalimu anakuja akwambia shika script, wewe utaenda tu useme lines wenye utazisema na atakwambia uko sawa, uko sawa.
Sawa.
Lakini ukikuja hapa director anakwambia no, ukicheza na mimi hadi naweza kutoa kwa show.
Okay.
So kuna ile level of seriousness yenye iko, yenye haikuwa hapo drama, iko hapa.
Level of seriousness. Yeah.
Another challenge ni watu wanakuja wakifikiria unakuja unapiga show yako ya kwanza una rise all of a sudden. That is not the case. In theater you have to be patient. Patience is of key. You will not come today na rise immediately. You do your show, do your show, achia mwingine Maulana, achia Maulana.
Hapo hapo kuna watu wakigrow up especially wanaona maybe ukimake it on a big stage, your first show umekuwa the main act, wewe basi umemake it, kwa hivyo hapo maisha yamekuwa mazuri, imekuwa nywe. The same same ina happen kwa watu wenye wako kwa filamu especially, ametokea pale kwa hizi matamthilia za runinga, amemake it or amemake, as in watu wana feel, society na feel that's making it. What is making it in this theater space? How do you define that mtu ame make it? Ama what should people look at when it comes to defining mtu ame make it in industry yenu? Tuanze na wewe alafu wewe.
Naweza iput to sustainability.
Okay.
Yeah. Kwangu naweza sema ndo mimi kama Irene nikue nime make it kwa hii industry, inamaanisha iko sustainable kwangu. Inamaanisha kwa hii mwezi salari yangu, mimi ni mzazi nalea mtoto, hizo vitu zote zinatoka kwa art. Na nimekuwa na ushahidi ya at least 2 years that it is possible, yeah? But you have to put in the work.
Okay.
Like for example, unaweza jipata niko na kama production mbili na run in a certain season. Ni bidii yako, ni wewe ujue production gani naweza enda. Na pia kwetu making it si audience. Okay, kwangu that is, yeah. Naweza sell out show lakini sija make it.
Okay. Expound.
I expound. Okay. Naweza sell out show lakini by the time mtu anatoka hapo hata haitaka kurudi show yangu tena. Yeah?
Okay.
So sija make it because next time nikimuita hatakuja.
Atakuja.
Lakini naweza kuwa na product, in every market there's a product, yeah? Na kwa theater the production is the product. So kama product yangu ni safi, For example, kila mtu anataka kuona production ya Kazins Exodus, yeah? From the trailer, ni trailer tu umeona, ukaona hii ni kazi safi, kwa hivyo unaweza penda kuiona kwa stage. Alafu kuja kwa stage ni kudisappoint, nimechoma product yangu. Inamaanisha in terms of market nime lose market. Lakini naweza jipata niko na product safi sana, play yangu ni mzuri, ina relate na watu, na leo nikiiuza iko na audience ya 50 people, lakini our 50 people ni watu wameona potential ya hii show and they are willing to support it for a rerun in all the counties in this country. Now that's making it, and that's sustainability. Yes, because ime generate income and income and income and income, na ime impact, not just income, ime keep the cycle going.
Kweli.
Yeah.
Ah, that's powerful, that's powerful. Kwako kaka, especially now you are the young person sasa. Nyinyi ndo the Gen Z point of view.
Kwangu sina watoto, kwa hivyo siwezi sema mambo na pesa ya kulea watoto ama anything, but pia ningependa kusema kwangu making it in this industry, it means how much do people want to see you in another show? How well do you put yourself out there? Kwa sababu ninaweza kuja na ni act na nilipwe na niende na nimelipwa vizuri na niende, but kuna watu labda kwa audience walifeel hapana, huyu mtu kuna venye hakuact vizuri, unaona? Hatuwezi, na wakikuja kwa show ingine wanipate watakuwa ai, hapana. But the moment you wow your audience, waseme ah, hadi tunaweza taka kumwona akipiga show ingine, hii inaendelea kukufanya ugrow pole pole. Watu unakuwa popular kwa watu, because the moment umefanya show, then people want to take even pictures with you. It shows how much people really loved the way you are acting. Nitasema for example, when I did my first show, The Lion King, I was performing as Mufasa. After the final show, niliambiwa na director kuna watu wanataka kupigwa picha na wewe. Kutoka nje kulikuwa na watu wengi sana, na ilinifurahisha sana cause people were like, ah, I loved your acting, I loved the way you are doing Mufasa, I loved your singing. And ilinifanya ni feel yenyewe I did something with my life that is very important, very impactful, na nikafeel yenyewe I need to do another show. And now in this Exodus, I am planning to put on another show, na I hope itanisaidia ni rise another inch further.
Asante sana. Umesema tu yao ni the quality of the work.
The quality of the work.
The quality of the work. Sasa ningependa tuingie to see the quality of Exodus. But sasa tulikuwa tumepromise mafans kwamba lazima tumalize hiyo trailer tu watch yote. So now tunapowatch hiyo trailer sahi sahi.
Yote.
Once, the soil knew only footprints, never chains. Once our children raced the winds with their kites, not bullets.
Nyayombe. Ayoyoyo. Sigalagala morowiwa sigachidala nyayombe. Ayoyoyo.
Until they came. They crossed oceans they did not own, carrying books that preached love and a God we knew not, all while hiding whips behind their backs.
My king, haven't you ever noticed? Kato has always been jealous of you.
They look down upon us and call us captives, peasants, servants, and slaves. Are you a slave? Are you a slave? They take our fathers, our sons, and our daughters. And they call it civilization. This is slavery.
Fight, not because we hate. We fight because we remember. We remember laughter. We remember freedom. We remember our people before chains brought them silence. For Nyayombe!
Naam, hatari hatari sana sana. Umeona kazi hiyo. Tuanze na Jordan. Tuelezee tu kuhusu inaitwaje? Inaitwa Exodus. Tuongee kuhusu Exodus.
Ningependa kusema, imagine if your freedom was at the expense of someone else's pleasure. Uko hapo umetulia, someone comes anakuambia, "I want you to do this, this, this and this. Wachane na mila zako, wachane na kila kitu unaamini. I want you to now take up a new life." Eh? Anajaribu kukuforce you take up a new life. Jinsi wakoloni walivyokuja nchini Kenya, wakajaribu kuimpose their own way of life on us. Now, you as an individual, you as a Kenyan, you as an African from the Luo community, imagine how would you react? Eh? How would you resist? Did you collaborate? Did you resist? And if you resisted, how well did you fight for your own culture? So our play in entail whatever I've just said. It's about how the Luo people waliview mkoloni kukuja and how they resisted.
Kazins Production, earlier inaitwa Kazins Entertainment Productions.
Yes. Yeah.
You had told me that it is a KU thing and KU alumni things. Yani maji wa KU mmekuja mkasema let's just come together, give out something yenye ni noma sana.
Yeah.
Tabu, tell us about Kazins and then also pia as we finish up utuambie where to get the tickets and where the play will actually be inaitwa screening ama itakuwa ni performed.
Sure. Yeah, performed.
Ah, nice, mashallah.
Nice. So Kazins is owned by two people, Carlson and Ken. Yeah. Carlson is an alumni of KU and Ken is an alumni of UON. Both of them wamefanya theater arts as a career, as a profession. So hiyo with that unajua tu hiyo ni kampuni ya watu wanajua kitu wanafanya.
Kweli.
Yeah. And hivyo sasa mimi pia niko part of Kazins as the stage manager.
Wewe pia ni KU alumni.
Mimi pia ni KU alumni, proudly. Yeah.
The keyword is proud.
I'm proud, proudly. I am a theater arts and film graduate. Yeah, and kwa hiyo kukua sisi ni alumni, or rather tumesoma hiyo kitu ambayo tunafanya, ni kama kufungua njia kwa wengine. And that is Kazins. Inafungua njia kwa the younger generation.
Makuzo.
Yeah, makuzo wakam wajoin, they experience it differently. Si lazima ikuwe ile toxic side. We are doing it well, we are doing it differently. Tuna offer internships, tuna offer opportunities for people like Jordan and many, many other students. And be sure it is a proud moment to say umeketi chini umewatch production iko na 40-year-old na 15-year-old.
Okay.
Yeah?
No.
Yes, ina bring together everyone. That is Kazins for you. Na for Exodus the play, unapata tickets zako pale ticohub.com. Ukienda tu kwa Google, search Tico Hub, utapata events. Just search on 29th of August, tutakuwa pale Kenya National Theatre. Come ready with your ticket, come ready to enjoy, to have fun. Whatever umeona kwa trailer, utaiona. Hadi hizo stunts utaziona.
Okay. Kwa hiyo tutaona pale ukipigana.
Yes, just that it is on stage.
Utaona nikipigana kabisa.
Yes, just that it is on stage.
Okay.
Yes.
Final words sasa?
My final words, ningependa kuencourage watu pale nje, especially for the young viewers wenye mngetaka kuventure into theater works. Ningependa kuambia discipline is of key. Your discipline, your patience is of key. Usikuje ukitarajia kurise all of a sudden. Just come, relax, do whatever you're being told. Whichever role you get, Do it to perfection. And I can tell you for a fact, it will pay off one day. It will pay off.
Thank you. Na yangu ya mwisho ni kuwaomba na kuwakumbusha mnunue tickets pale Tico Hub za Exodus, ambaye ni mchezo wa kuigiza, itakuwa pale Kenya National Theatre on 29th of August. Kuna show mbili, 3 p.m. and 6 p.m. Natumai nitawaona pale, na mimi kama stage manager niko pale backstage making sure you will have the best experience of your life. Thank
Na watu waombe selfie kwa stage manager Bemeni. Mpige picha na stage manager. Hii maneno ya kupiga na Jordan peke yake, hii si mzuri. The entire work inafanywa pia na stage.
you.
Lazima tu appreciate.
Yeah, lakini tumezoea sisi. Unajua ni kama wale watu wa events, kama hapa uko na director. Director hajapiga selfie hapa, ako back huko, lakini ame make sure ime happen.
Oh. Ako back. I will make sure. Ah, kwa hivyo hamtaki sifa. You're not there for the
Sisi bora wamefanya kazi safi, we are okay.
eh? Ah, nice, nice. I stay guided.
Yes, yes.
Aya, sawa sawa. So mpenzi mtazamaji, tumemaliza na sebule ya kwanza. Kwa sasa nachukua pumziko fupi, halafu turudi na sebule ya tatu.
Once, the soil knew only footprints, never chains. Once our children raced the winds with their kites, not bullets.
Dala nyayombe. Ayoyoyo. Sigalagala morowiwa sigachidala nyayombe. Ayoyoyo.
Until they came. They crossed oceans they did not own, carrying books that preached love and a God we knew not, all while hiding whips behind their backs.
My king, haven't you ever noticed? Kato has always been jealous of you.
They look down upon us and call us captives, peasants, servants, and slaves. Are you a slave? Are you a slave? They take our fathers, our sons, and our daughters. And they call it civilization. This is slavery. Tonight, we fight not because we hate. We fight because we remember. We remember laughter. We remember freedom. We remember our people before chains taught them silence. For Naomi!